Stella.
Nenda, mwanao anaumwa nini? Alikuwa anaumwa nini na amefanyiwa nini?
Mwanangu alikuwa anaumwa tatizo la kansa ya koo, mapafu yamejaa maji.
Ehe.
Tulikuwa hospitali, alilazwa, lakini tuliposikia Nabii Luka anamwombea mtu na kupata uzima, basi mimi nilijaribu kumtorosha mwanangu hospitali na kufika katika madhabahu hii. Namshukuru Mungu kwa jinsi mwanangu alivyokuwa na kwa sasa alivyo. Nasema Mungu amemtendea miujiza mikubwa sana.
Piga makofi na vigelegele tena mahali hapa. Alikuwa anaumwa ni alikujaje hapa?
Alikuja amebebwa kama maiti, alikuwa amewekwa mipira puani.
Hebu mlete juu mtoto amuone watu. Mlete mpitishe. Ilikuwaje nesi? Elezeni nesi.
Alikuwa na katheta na mpira wa kulia chakula.
Ehe. Ehe. Baada ya maombi amepona hajapona?
Amepona.
Mpe nesi mwingine. Hiyo hali ni ya kweli sio ya kweli?
Ni kweli baba.
Na wewe ulishuhudia
Nimeshuhudia baba.
hali aliyokuwa nayo mtoto ilikuwa inaridhisha?
Hapana, ilikuwa hairidhishi.
Ilikuwa ni hali mbaya au nzuri?
Ilikuwa mbaya sana.
Je, mtoto leo yuko hai hayuko hai?
Yuko hai.
Ehe, mtoto anavulia machozi, yaani haamini kama amepona.
Kwa kweli hawezi kuamini, kwa sababu alikuwa anakula na mipira, alikuwa amewekewa mpira wa haja, alikuwa hawezi kujiinua, hawezi kwa chochote. Na kikubwa zaidi miujiza niliyoishuhudia wakati narudi nyumbani kwangu mida ya saa 4 kutokea hapa, kuna jirani yangu ambaye ndo aloniletea yule binti yangu wa kazi, nikakuta analia.
Ndio. Ndio. Ehe.
Nikamuuliza mwanangu mkubwa, mbona hapo kwa jirani kuna kilio? Akasema, mama, huwezi kuamini, binti yetu yule wa kazi amefariki dunia.
Ehe. Piga makofi.